Mkubwa tunasema tuko tayari kusema ambacho Mungu anakisema kwenye wakati kama huu kwa ajili ya taifa na mataifa. Mungu ni mwema sana. 2023 kuna mambo ambayo ninataka niyaseme yatakusaidia kujua mwelekeo kinabii wa kinabii mwaka huu. Bado Mungu anaongea. Bado Mungu anaongea. Kati ya vitu ambavyo unatakiwa uzingatie Mungu ametupa ni mahusiano mazuri ambayo yatakuwepo kati ya Kenya na Tanzania kwa habari ya biashara. Na hii neema inakuja kubwa sana mwaka huu 2023. Watu watakaopata mlango wa kuwapo hapa Tanzania na kufanya shughuli Kenya watainuka sana. Hiyo ni neema ambayo niliona watu wanashangilia kwa ajili ya connection hiyo. Asante kwa ajili ya rais wetu na asante kwa ajili ya rais wa Kenya. Lakini pia watu wa Kenya wajue kuna mazingira ambayo niliona adui anayatengeneza ya kiongozi wao kupinduliwa, kiasi cha watu wake waliokuwa karibu kuanza wengine kutekwa na kufanyiwa vitu ambavyo sivyo. Kuna watu bado hawajakubali kuhusu Rais Ruto. So ni kama kuna vitu figusi zinatengenezwa kwa ajili ya kumpindua, lakini Mungu atamtetea. Bali kutakuwa na vitu vingi sana, vingi sana hapo vitaanza kutokea kuanzia mwaka huu. You are blessed. Pia katika hali ya kawaida ya mahusiano kutakuwa na majanga, I mean matukio mengi ya ajabu ya ambayo yalinishangaza. Niliona watu wengi maarufu wanauana na kuuawa kwa ajili ya mapenzi. Swala la mapenzi litaongezeka kuwa ni chanzo au mlango wa vifo vya ajabu kwa watu wanaofahamika na wasiofahamika. Watauana sana watu kwa ajili ya mapenzi. Adui amepanda hiki ili kuvuna roho za watu wengi kuzimu kwa njia ya mapenzi. So uwe makini jinsi unavyohusiana mwingine. Mahusiano yako ya mapenzi yasiwe sababu ya kutokeza. Na kama unaona kuna dalili za roho ya mauti, kimbilia msalabani, kimbilia madhabahuni kwa Bwana. You are blessed. Lakini pia Bwana aliniambia kwa habari ya mahusiano mengi kuharibika ndani ya watu walio viongozi wa kiroho, watasalitiana wengi, lakini pia mahusiano ya watu wengi kuharibika ndani ya vyama, iwe ni chama pinzani, iwe ni chama kikuu, kutokuwa na usaliti mwingi, na hiyo hali itaongezeka sana, itaongezeka sana sana sana. Lakini pia kutakuwa na kutukuzwa kwa ushetani kwa wazi. Niliona wasanii watatu wamepewa namna ya kufanya show za wazi sehemu mbalimbali ambazo zinaonyesha jinsi ya kumwabudu shetani na kunufaika katika hizo ibada. Kutokuwa na open shows za kuonyesha jinsi ya kumwabudu shetani. Pia kutakuwa na kuvamiwa kwa watumishi wa Mungu na watu wa ajabu ajabu ambao hawakuwategemea. Kuvamiwa kwa njia ya kutaka kuuawa, kwa njia ya kusingiziwa vitu ambavyo ni vya ajabu kama vya wanawake na vitu vingine. Kwa watumishi wa Mungu waweke ulinzi vizuri, wakae sawa katika ulinzi wa kiroho na wa kimwili. Lakini pia kutakuwa na kuondolewa ghafla kwa watu maalum kwenye nafasi ambazo watu walikuwa nazo, hasa viongozi wa kiroho. Wengi wataitwa mbinguni haraka. Kutakuwa na watu wapya wenye ujumbe wa nyakati za mwisho watakaoinuliwa, na Mungu atafanya vijana wengi ambao hawakutegemewa kufanya mambo makubwa, na huduma zinazopingwa zitainuka zaidi na kufanya mambo makubwa sana, kiasi kwamba watu waliokuwa wanazishambulia huduma za upako watakuwa kwenye matatizo makubwa kwa kupata majanga na vitu vingine, kama ambavyo wamekuwa wakitangaza vibaya huduma hizi zinazowaleta wengi kwa Yesu, na wao itawalazimu kupata skendo ambazo zitawararua na kuwatangaza vibaya, na kila mtu atajua ya kwamba walikuwa wanapinga kitu kilichotiwa mafuta. Mungu alinionyesha kitu ambacho ni cha aibu sana. Kutakuwa na ongezeko la ushoga kwa watoto wadogo. Hawa watoto wadogo watakuwa kwenye hali ya hasa kwenye shule hizi za boarding, lakini sio tu shule za boarding, hata huku mtaani. Adui alikuwa anamwaga mapepo mengi sana ambayo yalikuwa yanageuza tabia za watoto na kuwaweka kwenye transgender system, hali ya ushoga na vitu vingine, na kutakuwa na wimbi kubwa duniani la Wakristo kuonekana ni maadui wa haki za binadamu kwa sababu ya kutetea na kulinda heshima ya kuzuia ushoga. Itaonekana hata kwenye mashirika makubwa kwamba Wakristo sio watu sahihi na msingi wa imani wao unatakiwa urekebishwe kwamba hauko sawa. Hizi ni dalili zote za nyakati za mwisho. Lakini pia kutakuwa na mfumo mpya kama huu wa cryptocurrency, wa watu kuanza kuwa kwenye mazingira fulani. Kutakuwa na uwekezaji wa ajabu ajabu ambao kimsingi utawavuta watu sana kuwa karibu na shetani kuliko kuwa karibu na Mungu. Lakini pia kutakuwa na kuvurugika kwa hali ya kisiasa, kwa sababu niliona upinzani unaanza upya, lakini adui anaweka maneno ya sumu ndani ya wapinzani wengi, au kiasi kwamba ikafikia hatua ambayo walichokuwa wanakiongea kikawa kinawapa kuwa kwenye shida, kwa hawakutumia fursa sawasawa ya uhuru wao wakawa kwenye shida. Tuombe kwamba hali ya siasa iwe vizuri, isiwe na machafuko tena. Lakini kwa nini? Kwa sababu shetani anaweka aina ya maneno ndani ya hawa watu wanaohusika na siasa kuanza kuibua hisia ambazo hazitaleta amani. Naiona neema ya wakulima itakuwa kubwa, so watu wanaolima Mungu awasaidie. Ninaiona neema, baadhi ya maeneo yatakuwa na neema kubwa sana. Mungu awasaidie. Kuna mwelekeo mzuri wa mashamba ya neema, mashamba ya neema. Kuna mwelekeo mkubwa wa watu kupata. Lakini pia ninaona matukio ya moto kuongezeka. So niliona mpaka ndege inaanguka lakini inawaka moto, tofauti na ile ambayo ilikuwa MV Bukoba, I mean huko Bukoba kwamba iliweza kutumbukia kwenye maji. Hii niliyoiona mimi ilikuwa inawaka moto. So kuna maajali mengi na kuna matukio mengi majumbani na kwenye masoko na maeneo maalum kama viwanda. Ajali za moto adui amezipanga sana. Adui amezipanga sana mwaka huu. Tunamhitaji Mungu aweze kutusaidia kuzuia hivi vitu. Lakini utakuwa na vikundi vya ajabu ajabu ambavyo vitainuka, na hivi vikundi vitakuwa vinahusika na kusupport vita ya Russia. Vitainuka kuajiri watu kutoka ulimwenguni wote kwenda kupigana na Ukraine. Hali itakuja kuwa sio nzuri sana, kwa sababu hii vita itaendelea kuwavuta wengi na mataifa ya Ulaya mengi kuinuka, kuanza kushirikiana kupambana na kinyume na Russia. Russia naye atatafuta nguvu ya vikundi vikubwa zaidi vya kusupport vita yake. Hali haitakuwa njema kwa mataifa haya hasa ya kwetu. Lakini pia ninaona Nigeria inaenda kupata jambo la ajabu sana. Mtu ambaye hawakumtegemea kuwa rais ndiye atakuwa rais. Na kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Kuna persecution, kuna mazingira yanakuja ya watumishi wa Mungu waliopo Nigeria kuweza kuanza kutengenezewa mazingira ya unyanyasaji mkubwa, lakini Mungu atapigana na atawashindia. Kutokuwa na mazingira ambayo niliyaona ya imani za uongo inuka upya, imani za uongo ambazo watu watachanganyikiwa sana, kwa sababu wengi watamezwa na hizo imani, na utakuwa na mazingira mengi ya kina wachungaji watakuwa kama wakina Yona, kimbia wito na kuanza kufanya biashara zingine ndani ya mwili wa Kristo na kufanya vitu vingine ambavyo havifai, kama ambavyo Yona alikimbilia Tarshishi Akaiacha Ninawi ambayo Mungu alikuwa amempa. Wengi wanaenda kumezwa na mnyama wa kupenda dunia na vitu vingine ambavyo si vya msingi kwenye madhabahu ya Mungu. Tunahitaji maombi kwa sababu shetani anataka kuchepusha mwelekeo wa watu kumtafuta Mungu. Watakuwa wanatafuta vitu vya watu, sio kumtafuta Mungu wengi. Tuko nyakati za mwisho. Tunahitaji kujua kwamba nini kinatakiwa sasa. Lakini pia ninaona ugumu wa maisha utaongezeka sana. Ugumu wa maisha utaongezeka na vitu vingi vitaendelea kupanda bei. Na kutakuwa na hali ya watu wengi hata kujiua kwa ajili ya mikopo na vitu vingine, watu kufungwa na kufanyeje, hali itakuwa sio nzuri sana kiuchumi. Lakini pia ninaona neema juu ya rais wetu ya kwamba mfumo utaimarishwa sana. Mfumo wa nishati ya umeme utaimarishwa vizuri, hakutakuwa na malalamiko ambayo yalikuwepo hapo katikati. Kwa hiyo tuombe neema kwa ajili ya rais wetu. Lakini pia ninaona anafanya kama mama, atawapa watu nafasi nzuri kama alivyowapa wanasiasa wapinzani. Kutakuwa na nafasi nzuri kwa watu ambao ni wazuri, wajiandae. Mambo mengi mazuri yanakuja kupitia mama na vitu vingine ambavyo atavifanya kuwekeza kwenye nchi hii ili wengi wapate fursa ambayo hawakuwa nayo. Kwa kuna vitu vizuri na vibaya vinakuja. Anasema mlinzi, unaona nini? Unaona nini? Yes, ninaona nuru inakuja na giza pia linakuja. Anasema ondoke uangaze kwa kuwa nuru imekuja. Ndio neno alilonipa mimi Bwana mwaka huu kwamba ni mwendo wa nuru na giza. Anasema giza kuu litafunika kabila za watu. Manake tunaenda wakati ambao uovu utazidi sana kiasi kwamba kilichokuwa kinaonekana dhambi hata makanisani kitaonekana ni kitu cha kawaida sana. Adui anatengeneza mazingira ya kuonyesha hata kilichokuwa kinaonekana dhambi kisionekane dhambi tena, itaonekana ni kawaida sana. Lakini pia kuna kitu ambacho unatakiwa ujue, kitakusaidia. Ujue kitakusaidia. Kuna mambo nayaona, ninaona vitu ambavyo vinatakiwa viombewe, baadhi ya maeneo ambayo adui anaenda kuyashambulia. Ninaona vitu vya mazingira kama Mtwara na Lindi, naona upepo na naona maji, mafuriko. Israeli mafuriko yanakuja kutoka huku Msumbiji, I mean Mozambique. Kuna kitu kinavamia baadhi ya maeneo. Lakini pia ninaona mazingira baadhi ambayo yanaathiriwa kwa sababu ya mvua ambazo zitaendelea kunyesha kwenye maeneo. Kwa tumwombe Mungu neema yake, kwa sababu nchi inatikisika, inatikisika. Hili ni tetemeko litakuja wakati ambao watu hawakutegemea, na guess what, kutakuwa na vitu ambavyo sio vizuri sana vinatokea. Hili ni tetemeko litakuja kwenye wakati ambao watu hawakutegemea, na vitu vingi vitaharibiwa. Tuna wakati mzuri wa kuweka vitu vingi vizuri, hata kama watu wengi hawapendi kuambiwa kuhusu utakatifu, lakini ni muhimu kujua mwanadamu aishi hapa siku zote duniani. Tunapoongelea utakatifu hatupingi injili ya mafanikio, lakini Mungu analiita kanisa kujitakasa, lakini na kusimama katika kweli. Hata huo unachukia utakatifu, unatakiwa ujue mtakatifu lazima ambiwe azidi kujitakasa. Tunapoongelea utakatifu hatufuniki makosa yetu ili tuonekane sisi watakatifu kuliko wengine, lakini tunaongelea ujumbe kwa sababu we have the word, tuna neno kutoka kwa Mungu, na hili ni neno ambalo naona kuna wimbi kubwa la maombi linakuja juu ya nchi hii. Lakini acheni sasa kufanya maombi kwa ajili ya kukusanya sadaka za watu. Fanyeni maombi kwa ajili ya Mungu kugusa makanisa kwa ajili ya utukufu wa mwisho. Kuna wimbi kubwa la maombi. Niliona njiwa mkubwa sana ambaye anawakilisha Roho Mtakatifu anashuka na maji yanafunguliwa kutoka mbingu za mbingu, yanafunguliwa kuja kwenye nchi ambayo ilikuwa kame. Hii nchi ilikuwa kama jangwa, yanafunguliwa, na nikaona kwamba maeneo tofauti yanapata zile nguvu za rohoni, mvua za mwisho, yanapata mvua za mwisho. Lakini kulikuwa na maandalizi ya gharama kwa njia ya maombi makubwa na makali sana. Ni muhimu sana ukajua huu ni wakati wa ajenda ya Mungu. Huu ni mwaka wa maandalizi ya kiroho kwa ajili ya utukufu wa mwisho, kwa ajili ya uamsho wa nyakati za mwisho. The revival of the last days.
Uamsho wa nyakati za mwisho. Watu wanataka kujua msanii yupi anaondoka. Unatakiwa uelewe kuna mtu ataondoka. Unatakiwa kujua msanii yupi ataondoka. Unaona, haya ni magari yanagongana, moja ni la mizigo, lakini lingine la msanii. Kwa hivi vitu vinatokea kwa nini? Adui yupo kazini kuleta makafara na vitu vingine vibaya. In the mighty name of Jesus Christ, Mungu akulinde na kabla haujafa upate. Ukiwa msanii unachanganya nyimbo za dunia na za dini, yuko kwenye kundi hilo. So tunahitaji neema ya Mungu, kwa sababu hautakuwa wakati wa yeye kuondoka, lakini kuna watu wanataka kumvuna nafsi yake. Hivyo Mungu ni mwema, akimkubali Yesu, Yesu atampokea. Yesu atampokea. Yesu atampokea. Kuna kitu ambacho kinaenda kutokea. Kutakuwa na vikundi vingi naviona ambavyo vitainuka kwa ajili ya maandamano mashuleni na sehemu mbalimbali. Sijui nini kinatokea, but niliona watu wameshika mabango na wanaanza kuandamana na vitu vingine ambavyo vitaleta kidogo machafuko. Basi tumwombe Mungu vitu kama hivyo vitokee kwa uzuri, sio ubaya. But guess what? Watu wanapigwa nini nini, mabomu ya machozi na vitu vingine. Naona kitu cha namna hiyo. Sijajua ni kwa sababu ya uhuru wa siasa unaokuja uliokuja, I mean mwaka huu, bali naona machafuko, machafuko, machafuko na machafuko tena na machafuko, okay, ya vikundi vikiandamana wakishambuliana na vyombo vya dola. You are blessed. Tutaendelea na hizi nabii zingine. Unajua Mungu ana mpango wa kurudisha nafasi ya Donald Trump Marekani, lakini inategemea Marekani wanaomba kiasi gani. Kuna mfumo mbaya ambao adui kama Donald Trump hatarudi utaenda kuwafanya watu wengi wanaomwamini Yesu kwenye shida kwenye nchi ya Amerika. Ni muhimu sana ukajua kuna vitu ambavyo vinaenda kutokea ambavyo sio vizuri kwa ajili ya ili taifa ambalo Mungu analitumia kuimarisha Ukristo duniani. Ukristo duniani. Kuna nchi ambazo naziona zinaanza program ya kuwachinja watu, ikiwepo nchi ya Somalia, kuwachinja watu nchi ya Somalia. Na hizi nchi za magharibi za magharibi, I mean Afrika Magharibi, sio Amerika. Kuna kitu kinakuja ambacho hakitakuwa kizuri sana kwa ulimwengu. Kuna machinjo yanakuja kwa ajili ya imani. Tuombe pia kwa ajili ya imani, hasa wenzetu walio kwenye maeneo hayo wanaomwamini Yesu waweze kutetewa na Yesu kwa namna yote, wasiache imani, kwa namna yote wasiache imani, kwa namna yote wasiache imani. Kuna sheria mpya zinakuja ambazo zitawalazimu au zitatengenezwa kuwalazimu Wakristo wakubaliane na transgender, lakini na mambo mengine kuhusu ushoga zinakuja kwa kasi na zimeshaandaliwa, na kuna magonjwa ambayo yameshatengenezwa tena kuleta maafa baadhi ya maeneo ambayo yatapata hivi vitu, ikiwemo na nchi yetu. Ni muhimu sana ukajua adui bado yupo kazini kutengeneza mazingira ambayo sio. Bali kitu kizuri ambacho nakiona katika hayo, ninaona miale ya moto kama moto pale na pale na pale, na ule moto unaendelea kusambaa wakati adui anainua jeshi lake, na Mungu yuko bize kuinua jeshi lake kwa namna ya ajabu sana, kwa namna ya pekee mno, kwa namna ya pekee mno. Kuna watu wawili kwenye upinzani wanatafutwa kuuawa, vifo ambavyo vitaleta machafuko ili watu waseme wameuawa na chama tawala. Tuombe machafuko yanayotokana na vifo yasije. Watu wanahitaji kumwomba Mungu ili mabaya yasitokee. Kumbuka, tusipoomba tunaingia majaribuni. Pray Lakini tunazidi na sisi kuwaombea tunapoyaona haya. Huu ni wakati wa muhimu sana kwetu na kwako kutengeneza njia. Yote haya Mungu anataka ujue, tupo mwisho, tupo wakati ambao tuko mwishoni sana, na kutakuwa na mafanikio. Baadhi ya watu watachipuka upya tena kwenye huduma ambao walikuwepo wamefanya kazi, wataanza kuinukia kufanya kazi kwa nguvu. Lakini kuna wazee wawili ambao ni wazee wa imani kwenye taifa hili pia wanatakiwa kuondolewa haraka. Mungu atusaidie. Wamekuwa kwenye mazingira ya ushawishi mzuri, na sasa muda, time is running out, wanatakiwa kwenda wanakotakiwa kwenda. Yes, you are blessed. Ni 2023, ni 2023. Mungu akupe neema ya kujiandaa kwa ajili ya upako mkubwa wa nyakati za mwisho kwa njia ya maombi. Usichoke kuomba, omba na kuomba. Hata kama ulikuwa unaishi maisha ya kukosea na kuanguka, unayo nafasi ya kusimama na kutubu na kuona mwanzo mpya wa utukufu mkubwa kwenye maisha yako, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka vitu ambavyo Mungu anataka usivisahau. Kumbuka vitu ambavyo Mungu anataka usivisahau. Ombea mamlaka iliyo juu ya nchi, ombea viongozi wa kiroho, jiombee na wewe mwenyewe kusimama. Na kama humjui Mungu unasikiliza sauti, pokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usisahau Injili ni very important, especially to our generation, hasa kwa wakati tulionao na kizazi chetu. It's very important. Yesu anakuja, lakini wewe mwenyewe unaweza ukajiriwa muda wote. Utakuwa na vifo sio vya wazee, vifo vingi vya vijana wadogo ambao hawakutegemea. Unaona, ninaona kitu cha ajabu sana, ninaona kitu cha ajabu sana. Watu wanaenda kupata ajali ya maji. Naona kitu cha pekee, ajali ya maji, vitu vinavyozama kwenye maji vitatokea tena, lakini tumwombe Mungu, tumwombe Mungu kwa ajili ya haya. Yes, kumbuka kutakuwa na hali fulani ya watu fulani watakaoingia upande fulani wa nchi kuleta kama vurugu ya ujambazi, ujangili, au watu watakuwa na silaha, watajaribu kufanya vitu kwa muda fulani, lakini baadaye watadhibitiwa. Asante Yesu.